Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kama ukitazama kalenda yako kwa sasa hivi itakwambia leo ni Jumapili Juni 19, 2022. Mwaka ndo kama hivyo unakwenda kukatika, mwaka upo katikati sasa hivi. Jiulize mpaka sasa hivi umefikia asilimia ngapi katika malengo yako, ikiwa tumebakisha miezi mitano tu kwenda kukatisha mwaka 2022 na kupokea mwaka mpya 2023. Karibu sana, this is Gangana Info Channel, tunakupitisha katika anga za kiburudani. Jumapili tulivu kabisa, imekaa fresh mwanana. My name is Nice Sauti na Nasi, ukipenda nachokifanya kuwa karibu na Gangana Info Channel, Facebook, Twitter, Instagram, social media zote tunatumia jina la Gangana Info Channel. Pale kwenye YouTube Gangana Info Channel, fanya kubonyeza alama ya subscribe, ikikupendeza bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notifications and updates kila mara tunapoziweka. Sasa leo ni siku ya baba duniani, kwa kimombo wanasema Father's Day, ambapo tumetembelea katika kurasa za maentertainer, watu maarufu hapa Tanzania lakini katika nje ya Tanzania, kuangalia kitu ambacho wameshare katika hii siku maalum, siku muhimu kabisa ya baba. Pia wewe sio kesi sio mbaya, unaweza kushare chochote kuhusiana na hii siku hapa. Mimi mwenyewe nishashare kwa kitambo kumwelezea baba yangu. Sasa nimetembelea katika Instagram page ya Jokate Mwegelo, yeye akiwa amemposti Fred Vunjabei, huyu ni yule mfanyabiashara wa masuala ya nguo nguo na nini, akaandika caption inasema Happy Father's Day and New Age Mshua Master FFN. Alafu akaja Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Alafu chini aka mention pale Fred Vunjabei. Comments zilikuwa ni nyingi, 1071 mpaka muda huo unaingia kwenye mtandao. Sawa, hiyo ya kwanza. Ya pili inatoka kwa Malkia Karen. Malkia Karen msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sasa hivi ni mama fulani. Yeye kaposti picha yake, alafu caption ina anaisindikiza inasema Happy Father's Day kwa wababa wote waliowakataa watoto wao kwa kuwa waliwaona hawana uwezo wa kulea, ama hawakuwa tayari, ama hawakujali tu. Kuna mtoto wenu special, kuna moto wenu special unawasubiri. Kapiga emoji ya moto, alafu baadaye unadhani mti wa kuni za moto wao utatokea mkoa gani? Unadhani mti wa kuni za moto wao utatokea mkoa gani? Comment kama kawaida ni nyingi, sio mbaya. Nikasema hilo ni dongo, sijui nikawa dongo hilo. Sawa, nikaenda kwenye page ya nani? Page ya Queen Bosses. Huyu ni Vera Sidika, mrembo kutoka pale 254 Kenya. Yeye kamposti Brown Mauzo, baba wa mtoto wake. Mwanae anafahamika kama Asia Brown. Kapiga caption inasema my love Brown Mauzo, Brown Mauzo, I adore you with all my heart and that feeling will never go away. Seeing what the great father you are too. Princess Brown only makes me love you more. Our daughter is proof our love. Our family is the greatest treasure we have. Happy Father's Day to the love of my life. Emoji za mapendo pale ni Brown Mauzo naye akaja kwenye comment akasema I'm so grateful to have you in my life, Mama Princess Asia Brown. Ya mwisho kabisa nikitembelea katika ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss. Huyu hapa Diva the Boss, mtangazaji kutoka pale Wasafi Wasafini, ambaye ameolewa katika juzi kati tu hapa, aliolewa na Sheikh Abdulrazack Salum. Yeye kamposti Sheikh mwenyewe hapa katika Instagram page yake, afu kaandika uwanja mrefu sana, kaandika counter. Ngoja nipite nalo kwa haraka. Anasema jamani, anaitaka kuolewa na Sheikh Abdulrazack Salum aolewe naye, amfulie, ampikie ili anenepe, na kama mnamuona he is not happy, kanioa kwa nyota na fame, mchukueni mumpe furaha anayotaka. Na hisi nyie hamnijui mi ni diva na nina nyota kweli. Kama mnaamini utaalamu sijui whatever, waulizeni, watakwambieni mi nina nyota hasa. I got me the search I'm in anything na hamna wakanushusha born this way. So ili hizo kelele zipungue, whoever wants to marry him aolewe naye, afu muone kami ntalia au kupiga kelele. In short, I know my worth as a brand and as a woman as well. I'm very straight and unshakable. Diva ni diva tu bwana. Komeni kunipigia kelele, huyo hapo nendeni awaoe. Maana mnaonekana very desperate.
Unlike you guys, I have never been desperate. I care, yeah, but I use my mind more than anything. Nahisi nimewajibu wote mnaowashwa. Nimemalizia kuolewa, nimeanza mie ka waolewa mabibi na mabibi. Saa hii wamekufa, wameziacha ndoa. Kama mna hamu sana, awae huyo hapo. Mimi niko busy na mambo yangu na ya kutafuta hela na maisha, nyie mko busy na Diva. Sababu ya nini ndoa? Haya, awawe, msinichoshe mie. I have things to do and I have that 100 mood, so don't try me. Punguzeni shobo na maisha yangu. I'm a star, yes, so easy, maana ni mtasha. She'll go and get your link on my bio podcast mpya. Sasa Diva jamani, Diva sikaolewa tu juzi hapa. Mimi nasema kulikoni jamani, ndio washafikia huku. Kwani juzi tu hapa watu tumekula ubwabwa hapa, tumekula pilau hapa nini? Jamani, suna ya mtume tumepiga. Anyway, ngoja tuache walimwengu, ngoja tuache waja. Basi ndio hivyo ilivyokuwa katika mitandao hii leo. Katika siku ya leo, siku ya baba duniani. Je, umemwishi baba yako? Umemwishi baba yako ambaye amekuzaa, amekuleta duniani? Basi okay, sio mbaya. This is Gangana Info Channel. Si tupo hapa kwa ajili ya kukuletea habari zote za kiburudani. Ukipenda ninachokifanya nimekwambia, naitwa Nice Sauti na Nasi. Sio mbaya ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Nice Sauti na Nasi, gusa kidude cha follow, afu nitakufollow back, maisha yaendelee.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.